Mtazamaji, karibu niendelee kukupasha, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 4. Vijana waliokamilisha mafunzo ya siku 4 katika chuo cha walimu cha Igoji, kaunti ya Meru, wameishukuru serikali kwa kuwapa elimu muhimu ya biashara chini ya mpango wa kuwawezesha vijana wa NYOTA. Katika mafunzo hayo, vijana walijifunza kuhusu ulipaji wa kodi, mbinu za kupanga biashara, kuzingatia maadili ya kibiashara na njia za kuepuka hasara. Kupitia mpango huo, kila kijana atapewa shilingi 50,000 kama mtaji wa kuanzisha au kuendeleza biashara zao. Hatua hii inalenga kuongeza ajira, kukuza vipaji vya vijana na kuimarisha uchumi wa maeneo yao. Viongozi wa serikali wamesema wanatarajia kuona vijana wakitumia ujuzi walioupata kwa vitendo, huku wakiahidi kufuatilia maendeleo yao ili kuhakikisha mpango huu unaleta matokeo ya kudumu.
Huu mradi wa serikali ni mzuri sana, especially kwa the young people. You realize kwa hizi training, the information that we have acquired haina very many youths in our country. And as our president is trying to eradicate poverty in our societies, we are supposed to get more of this information and reach more of the people. When you think about vile to reapply, you realize that there are so many very young people who applied and wote hawajafanikiwa kupata.
Hii training inatupea that knowledge. Another thing, wakati tumegather hapa watu wengi, tunapata chance ya kushare ideas. Unakuja unapata hizo pesa unaweza fanya business yenye idea yenye ulikuwa umekuja nayo, na pia mwenzako ako na another idea yenye ni tofauti na yako, and mkicompile hizo ideas zote unapata like the ideas ziko kwa sisi wenyewe.